Aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole ya pamoja na Paula Kajala akiwa huko Uturuki akiwa anaimba wimbo wa Mbosso na Zuchu, na yeye bwana anaimba kipande cha Zuchu ambacho ni kipande cha mahaba kwelikweli,
Okay. Sawa. Okay. Sawa. Mm.
ambacho ni kipande cha mahaba kwelikweli. So msemo wako hapa ni kwamba mwanamke akiwa anaimba hivi tena kipande cha msanii wa kike, maanake ni kwamba anamuimbia mpenzi wake.
Okay. Mm. Anamwimbia, anahisi anamwimbia Rayvanny, when you walk me, sijui nini nini, mpenzi wangu. Ngoma moja hivi ya mahaba na kwenye giza giza totoro, wendo mwangaza wangu, si nini. Nyimbo moja nzuri sana ukiwa na mpenzi wako, ukiwa umeshamaliza shida, uhakika wa kula upo hata wiki nzima bila kufanya kazi.
Pia haiwezi kapanda kama una njaa
Huwezi utasikilizaje? Mwanamke anakuangalia sana kama vile kolo fulani hivi, yani ovyo ovyo tu, takataka yani zile za Mwijaku wanazosemaga, unaonekana mtu wa ajabu ajabu.
chinga
Ukiwa na maisha, uhakika wa kula upo, mwanamke akwambia kwamba baby nipeleke saluni, unaenda. Nyimbo kama hii inapanda, mwanamke mpaka anakuwa anasinzia wakati amelala kwenye miguu yako au kifuani. Naam, unasema yes, this is a life.
au begani.
Acha tu enjoy maisha, sio unadaiwa si madeni
Hivi kuna watu wanaishi yale mapenzi ya kwenye video wati?
wengi sana ukiwa na hela yani, afu unakuta una miradi zako haufanyi kazi wewe, una kapenzi kako kazuri, miradi yako ile tu ni watu wanakuwa bosi, tumeshafika bosi. Jioni nakuletea hesabu bosi, leo huku tumepata 600,000, huku tumepata 100,000 huku, kwa afu unakusanya tu pesa okay, ninachukua hapa hela maji mkanywe na nyinyi, afu wewe upo na kabibi kako, ni kuenjoy tu maisha, ni kula tu bata. Wapo wengi sana, ndo mwaka huu nataka nifanye hivyo kwa sababu nataka nipate mtoto wa kizungu ila mwenye pesa kama Rose Muhando alivyosema. Lazima tutoboe huu mwaka, lazima nitoboe.
Bwana, hebu tuangalie hapo jamani hiyo video ambayo Juma Lokole ameweza kuiposti ya Paula.
When you wake up in the morning, you touch me slowly. I check you, you keep me falling. Mpenzi wangu, giza totoro, wendo mwangaza wako wapasia. You say.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema kwamba sijui anko, sijui kama unaendaga toilet. Sijui kama unaendaga toilet.
Jamani,
Mtoto mzuri wewe mpaka unakela.
Juma Lokole anamsifia anko wake, hajui kama anaendaga toilet, na sina uhakika kama ashawahi kwenda.
Sijui. Sijui.
Kama hajui Juma Lokole, mimi sina uhakika kama ashawahi kwenda. Miaka yake yote mpaka amefikia hapo, mtoto anazidi kukimbiza, mtoto mzuri, mtoto anaita, mtoto burudani. Yuko vizuri sana isi. Hongera sana Paula kwa kusifiwa, na mwanamke akisifiwa hivyo kanajisikia amani moyoni, kanajiona ya mimi ni mzuri. Kanabaki, yani Paula huwa asomi, huwa afunguli comment kwake. Kinachobaki yeye huwa anakuja kusoma comments ambazo zipo kwa Juma Lokole, kwa sababu kwake si hazipo comment, amefungia. Kwa anapoposti watu hawatoagi maoni yao pale. Akipostia kwenye page yote ya udaku ndo anaenda kusoma comment zake. Hapo anasemaje? Mpumbavu huyu, mwizi wa waume za watu, yeye anakuwa anasema okay, wananichukulia hivi mimi. Okay, tuendelee tu niendelee kuwapiga pini tu. Sitawafungulia comment mpaka naolewa.
Au mwingine anasema kwamba akiingia toilet huyo ni zaidi ya dompo la Tabata Segerea kuelekea Kunduchi kule kwa mzee wa Gwasuma.
Sawa. Okay, zaidi ya dampo.
Akiingia toilet huyo ni zaidi ya dompo. Ni zaidi ya dampo la Tabata Segerea kuelekea Kunduchi kule kwa mzee Gwasuma.
Ndio nini? Kwa maana yake ni panatoa ni hatari. Binadamu wote bana jamani. Sasa kwani sio Paula tu jamani. Mzuri lakini issue ni mzuri. Issue ni tunachokiangalia sisi ni uzuri wa Paula. Rayvanny akampenda. Na sasa hivi inasemekana huenda akaja akabisha pete ya uchumba. Mambo yakawa ni burudani zaidi, akachukua nafasi yake.
Akaolewa kabisa.
Hiyo itakuwa ni heshima kidogo, unakuwa umeheshimishwa. Unajua unapovishwa pete ya uchumba afu mstaa unajulikana kidogo, unakuwa umeheshimishwa hivi, yani umepewa heshima fulani hivi. Hauchezewi.
Sio kwa heshima, ni heshima likubwa kabisa mwanangu.
Lakini sasa Wema Sepetu alivishwa pete ya uchumba na Mondi lakini haikufanikiwa. Kwa hiyo heshima iliishia hewani, ilivunjika. Yani kwa kipindi kile alifurahia.
Sema ya pita uchumba, kinachofuata huenda ni ndoa, lakini
Sasa je, alifanya alitupa au?
alitupa. Utakaje nao sasa ndugu yangu, kama unaona sasa mwamba kashaonesha kubadilisha direction, kwa mimi nakanoa ya nini? Inabaki tu ni heshima kwamba mimi ndo Wema Sepetu ndo huwa kitu pekee anachojivunia mpaka kesho mpaka kesho kutwa, kwamba yeye ndo mwanamke pekee ambaye alienda kutolewa posa, alikuwa anataka kwenda kutolewa posa na bado kumeshaandikwa na pete akavishwa.
Hivi mwanangu, huoni kama vile yani ni kautawala fulani hivi ambako Diamond anako, yani kwamba wanawake ile mpaka wengine wanajivunia kumvalisha mtu pete, nimeshaachana, ila anakuwa anasema mimi ndo pekee, nini nini, wengine wote mjolewa, mimi ndo pekee.
Ndo nilifanyiwa kineki. Wengine wamesha tu kuzalishwa, lakini mimi nili
Unasema
Nasema yani jinsi maisha yako ulivyo, pesa, umaarufu ulionao na kila kitu, watu wanakuongelea vizuri, wanakusifia. Yani yule ambaye, yani kuna watu wanatamani, natamani angekuwa fulani, angekuwa ndugu yangu. Hasa mtu asema kama aisha kwa mpenzi wangu, aisha kunipita uchumba, yani uko proud, yani alikuwa ananipenda sana, aliwahi kulia. Ndio maana wanabaki mpaka wanasimulia story, Wema akamwambia just one week hatujala, tumo ndani. Kweli hamli, tumefungiana ndani. Wema Sepetu akawa anatufunga naye kamba. Mimi nikipenda nimependa kweli.
Kwa maana yake sasa hapo ajali hata kwamba na mpenzi wangu atasikia
Yeah. Kwa matokeo tunakaa, mimi kanasema mimi nikipenda napenda kweli, kwa sababu nilikuwa nakaa 2 weeks, 1 week, just imagine 2 weeks tu hatujala chochote.
bila kula.
Yani we feel happy.
Hivi Ashumi sasa ndo mke wako anamsifia ex wake vile.
Hapo ni ovyo. So unafikiri mimi unafikiri mimi nakupenda wewe sasa hivi?
Lakini mbele ya pesa.
Yaani mimi kwa kuna mtu kwa nampenda. Mimi lazima niongee ukweli. Niko na, yani kuna kipindi nakumbuka alinibeba siku 3 mgongoni hanishushi. Unaanza kulia sema, sasa ni mtihani huu. Tukienda kula ananilisha na nini. Na mimi nikajaga nikawa namhudumia sasa. Alafu mwenyewe ukiangalia anamsifia, yani yule mwanamke anampenda, yani kwa anabadilishana, yani sema tu aliendaga tu nje, aliendaga Korea kule. Si akirudi, lakini kuna hatari ya mimi kukuacha. Hapo unaweza kuanza kutoa machozi tu, unaanza kulia. Kwa hiyo Wema Sepetu anamsifia Mondi sana.
Kwa sasa kwamba kuna mtu huko leo katamba na kimimba kinaonekana, eti anasema wazazi hawaachani na mdogo wake Jaden anamleta. Kweli Juma?
Nani sasa, nani Fahyma?
Atakuwa ni meli najitungia tu.
Najitungia tu.
Kwa sasa kwamba anavyokariri nyimbo, ingekuwa hivyo na kwenye masomo angekuwa na akili sana, hakika angekuwa Tanzania wa.
Sio kirahisi. Nyimbo wote tunajua. Lakini shule ishatushinda.
Hata unaweza kukuta kichwani ni empty, lakini unajua nyimbo.
Lakini manyimbo najua, yani mpaka kina Drake na God's Plan na nini nini. Lakini shule ni tofauti jamani. Shule tuiache tuitwe shule. Na kama masomo ingekuwa nafundishwa kama nyimbo, basi tungekuwa tunaelewa sana. Kama wimbo wa taifa tulivyokalili shuleni, si nyimbo za shule zile, manini, yani ile unakuwa ni vyepesi kidogo, lakini ile solve log, c log x nini, wewe pila wa moto ule x2 c nini ziko tu y c nini, prove this, wapi na wapi.
Mpaka zamani X haijawahi kupatikana hadi leo.
Jai kwa maisha ya magumu sana. Shule ni shule tu, tuache ito shule.
Sasa hivi wewe Lokole unamjua Fahyma wewe au unaropoka tu? Fahyma yuko na mtoto lakini ukimuona huwezi kumlinganisha na huyu Maluma. Kwa hiyo kwa Maluma
Baruma Rayvanny.
eti sasa utafikiria bibi Kidude. Kwa hiyo ni Maluma.
Baruma Rayvanny. Tumlinganisha na Maluma haya bana.